Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo tumeamua kukuandalia, na kwenye update hizo bwana, leo hii tunaluka na kuanguka mitaa ya Twiga na Jangwani, mitaa ambayo ni maarufu sana kwa club ya Young Africans, ikiwa hiyo ndo sehemu ambayo wanatamba nayo sana. Sasa kwenye kutamba huko bwana, ni kama walitaka kuambiwa tamba pande zako, pande zetu hautambi. Na hii ni kutokana na tetesi ambazo zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na screen protector, yani Djigui Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans, kwamba inawezekana akaondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini pia tulimsikia meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam, yani Zakaria Thabit ama Zaka za Kazi, akizungumza akiwa visiwani Zanzibar akisema Diarra sio golikipa wa Yanga tena na ameondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini sasa baada ya tetesi kuendelea kuzagaazagaa kwenye mitandao ya kijamii na klabu ya CR Belouizdad kuchungulia mkataba Djigui Diarra na kutaka kufanya chochote kitu ili aweze kuitua ndani ya klabu hiyo bwana, tetesi hizo zimezima kama mshumaa baada ya golikipa huyo jana kuweza kuonekana akiwa na klabu yake ya Young Africans tena. Kinachozungumza kukamisha dili la Djigui Diarra kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans na kujiunga na CR Belouizdad ni mkataba wa golikipa huyo ambao inasemekana una miaka miwili ndani yake. Sasa baada ya CR Belouizdad kuweza kuchungulia mkataba huo, wakaona ni parefu mno ama pazito mno kuweza kuvunja mkataba wa miaka miwili ili kuweza kupata huduma ya golikipa huyo. Sasa golikipa huyo amerejea rasmi kwenye kikosi cha Young Africans na baada ya Young Africans kuweza kutoa kikosi chao ambacho kinasafiri kuelekea nchini Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa katika majira ya saa 1 kamili za usiku saa za Afrika ya Mashariki katika dimba la Borg El Arab Stadium ambao ni mjini Alexandria, kwenye uwanja ambao unaweza ukabeba watu 86,000. Golikipa huyo naye amejumuishwa kwenye kikosi ambacho kimesafiri na timu na hivyo amekata zile tetesi za kwamba dirisha hili kulikuwa kuna uwezekano wa Djigui Diarra kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa wewe tupe maoni yako hapo, umepokea vipi taarifa hizi kwamba Djigui Diarra alitakiwa na CR Belouizdad, lakini wamechungulia mkataba wake na wameona pazito kuweza kumsajili ndani ya muda huu kutokana na mkataba wake kuwa mrefu ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini umezipokeaje taarifa kwamba anasalia ndani ya klabu ya Young Africans? Lakini wakati unaacha comment yako hapo, usisahau mwanangu, leo ni siku ya UEFA Champions League, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Watu wanabashiri kupitia PMBet, wanapata pesa zao kupitia mechi hizo, lakini pia wanapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Hebu kuwa moja kati ya watu ambao wanafanya bashiri zao kupitia pmbet.co.tz, kwa sababu huko unanufaika mara mbili na ile pesa yako ambayo umeiweka. Yani unashinda pesa, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.